Kwanza watu wa majuu, those guys, man, I don't trust. Ah, say man. Unamtengenezea outfit.
Watu wa majuu.
Bro, watu wa majuu, maybe I can mention a guy. Bro, mse
Mention, hebu mtaje ni nani?
Mse namtengenezea outfit. Akanambia, man, network nitengeneze suit tatu. Mtengeneza, amelipa deposit.
Yes, once again Pescado Mgenge kutoka kwa street mpaka kwa screen. Leo ndani ya mjengo, this is New Generation TV. Hapa tunapata habari bila filter, habari ambazo ni bikra kabisa, habari za wasanii na wanajamii. Yeah. Eh bane, nilikwambia mimi nitakuletea mambo mazuri na tulisema lazima viwete watembee watafute stori zetu, alafu viziwi lazima watafute masikio ya kusikia habari zetu. Zinasikika wapi? New Generation mjengoni, habari za ukweli kabisa na uhakika. Ndani ya mjengo leo tuko naye bana Mr. Mtaja, lakini watu wengine wanamjua kwa majina zingine. Hakuna majina mengi sana by the way. Kama mimi namjua kwa jina la Connexion. Unajua Connexion? Hiyo ni Kifaransa bro, nimekupoteza. By the way, mambo vipi?
Hapo ndo.
Karibu sana New Generation TV.
Asante sana.
Unajifeel aje ukiwa New Generation TV?
Nasikia niko comfortable, nimeshukuru, nimefurahi pia ya kuwa na nyinyi leo hapo.
Okay, so kwa majina labda unaweza jitambulisha kwa majina ndio watu wakutambue kabisa.
Ya, kwa majina naitwa Network. Wengine wanaita The Alien, kama umesikia nasema Connection.
The Alien.
Ya, Instagram, TikTok na Facebook ni Bafana Tailoring Shop ama Alex Paul Steven.
Alex Paul Steven.
Yeah.
Okay bwana Alex. Acha nikuite hiyo jina.
Asante.
Ya bwana Alex. Bana, katika pita pita zangu mimi niliona vitu vyako vizuri sana. Nikasema sasa huyu jamaa anakuwaga na uwezo na ujuzi wa kufanya hivi vitu kama nani? Alafu ukizingatia wewe ulikuwa unafanya vitu vingi sana ambavyo hata tukisema wewe saizi like kuna watu wengine saizi wakikuona mbele ya kamera unashona, wanasema ai, huyu wale siku hizi amekuwa mshoni. Na kitambo ulikuwa unaruka bro, ulikuwa mwana sarakasi, ukatoka hapo ukakuja filamu.
That's true. That's true.
Aha, ukatoka kwa filamu, saizi tena tunasikia jamaa una vipaji vingi. By the way, kwanza tuanze, wewe ni unajishughulisha na nini sana sana na unafanya nini sababu ya kuishi?
Yeah, mi sasa hivi ni fashion designer. Yeah, fashion designer na pia ni mwalimu wa tailoring. Nafunza kushona nguo aina zote za kiume na za kike.
Yep.
Na pia mi na design nguo. Yeah.
Okay, by the way, kuna venye ulikuwanga dancer.
Yeah.
Ulikuwa dancer tena mkubwa wa madansa. Sijui ulikuwa na position gani?
Kitambo by then nilikuwa dancer when I was in school.
Yeah, ulikuwa dancer, yeah.
Nikiwa primary na nikiwa high school nilikuwa dancer wa WG Mauzo Dance Crew.
Yeah.
But after kumaliza high school, maisha, unajua maisha inakupiga.
Yeah, maisha nakupiga.
Sa dance inaingiza pesa but si sana at that moment. Time tulikuwa tuna dance, pesa ilikuwa unangoja hadi December ndio unapata pesa. Mkiwin Kakuma Got Talent ama mkiinvitiwa kwa event ndio unapata pesa, ni ngumu sana. Sasa mtu kama mimi, have people looking up behind me, wenye wako nyuma wanasema, "No man, nataka kuona nyumbani nipeleke ka something."
Yeah.
So ikabidi nimepause dance, ni focus na shughuli za maisha za kunipatia pesa.
Na
Lakini at the moment mimi ndio president wa Mauzo Dance Crew mpaka sasa hivi wa Mauzo.
mpaka saizi wewe ndo president. Na nini kilikufanya wewe uache kwa dancer? Like tuseme ni uchumi ama like unasema hiyo maisha like
No, kitu niaache dance ni nilishindwa kupanga time yangu, programs zikakuwa mingi, so muda wa mazoezi ikakuwa ni kidogo.
Yeah.
Na si kwamba dance nilidharau, no man, I respect for real dance, lakini ni ile muda ukakuwa ni kidogo, na kazi ya kushona unashona kuanzia asubuhi, kuna possibility ikakuwa busy ukafanya siku mzima. Sana dance venye au dance ndio venye new day new dance types, new day new styles. Sasa ukikosa siku moja, that's when unakosa vitu mingi. So kuna possibility niende kama December inakuwa iko busy sana, December dance pia inakuwa iko busy. So ukikosa full month, ukienda another month unakuta uko behind. So nikaona itakuwa ngumu kucope. So nikasema let me just stay behind and support the others, na mi wacha ni focus na hii side moja.
Okay.
Yeah.
So turudi nyuma kwanza kwa dance. Tulikuwa tunasikia like nyinyi madansa hiyo time mlikuwa unafanya dance sababu ya usharati na sio sababu ati ya benefit yoyote. By the way, tukikuuliza like tukisema like sasa dance wewe ilikuwa nakulipa aje?
Okay, firstly, ukisema kuhusu usherati, anything behavior ya mtu unaweza fanya in any way. Hata kwa kanisa people are doing the same thing, bro. Yaani hata kwa shughuli za kushona the same story ziko.
Yeah,
Unasikiaga watu boda boda, unasikia ukuja side ya boda boda, unasikia boda boda man, no say ni noma.
ni washarati.
Unasikia?
Yeah.
So ni ile tu you can focus on madarasa. Hata ukisikia wasanii waimbaji, unasikia hivyo man, ukikutana na msanii that's when hapo ni ngori. Hata ma movie actors unasikia, hey, kwanza wale wa kirehearse movie, hey, wale wasee inakuanga ni ngori. So kila sector people believe that, lakini kila mtu anajua nini, nini anafanya. Kama ulienda exactly for that reason utaipata. Ukienda for money utapata. So kwa dance mimi nilikuwa napata pesa through tukiinvitiwa event. Kama kuna mtu ako na sherehe yake, harusi, alikuwa anatuinvite tukienda perform anatulipa. Birthdays anatuinvite tunaenda tukidance anatulipa. Pia tulikuwa na class ama hadi sasa hivi tuko na dance class which tunafunza watu kudance. So wale watu tulikuwa na dance crew yetu iko na watu tisa, then kuna wale watu wamekuja kujifunza mauzo. So wale madancers tisa wale ndio wako kwa crew. Then the others ni wanafunzi. So wale wanafunzi walikuwa wanalipa wale madansa pesa ndio wafanye nini, wafunze at least nao wainue vipaji vyao, na wale madansa pia at least wapate kamaji na morale ya kwenda kuwafunza dance. And that's ndio tulikuwa tunapata pesa tu hizo njia, ndugu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Okay bwana Mr. Fashion. So ni nini ambacho sasa kikakutuma wewe kikasema hapana, mimi huko siko sawa, huko kuna nashikwa sana? Idea ikakukujia kwa kichwa ukasema mi nafaa kuwa tailor, nafaa kuwa mshoni. So, ni nini kenye kilikuinspire wewe kuanza kazi ya ushonaji?
Okay. At the moment nakumbuka kwetu sister yangu alikuwa akishona, by the way. Sasa akishona, mimi kama tuko na event tunaenda kuperform, nataka nguo unique na nguo ya peke yangu. So leo kama ni shirt kama hii, natoa hii mikono, nakuja naweka kwa jacket kama hii, ndio na perform na jacket yenye iko na ni ya orange, alafu mikono ni ya black.
Mikono.
Nikirudi nakuja narudisha those stuffs back. Yeah, nikikaa high school nikakuwa pia niki na models. I had friends wenye walikuwa na model. So akianza kuprepare competitions za modeling, I was like, nitasaidia nini? Man, tunataka nguo yenye inakaa hivi, tunafanya tunaenda kuhire watu wanaringa wenye kuna masuti. Eh, brother, time ilikuwa ni ngori. Unaambia a single day 1000 nikupee suti yangu. Man, ilikuwa ni ngori.
1000 kwa sababu ya suti.
1000 kwa suit moja.
Ai.
Alafu madem unataka creative, tunataka nguo yenye haijaipatikana, nguo yenye inakaa unique. So tukienda kwa tailors, unaweza kumexplainia na kuletea magunia zangu, unitolee dress kwa hiyo stuff. Sasa nakuambia kitu haiwezekani, but mimi nafikiria kwa kichwa, this is possible, man. So venye unafanya tengeneza nguo na normal material, unaweza tengeneza na gunia na utoe nguo. Like, no man, haiwezekani. Alafu pia ana cost a lot. So ikakuwa ni ngori. Makes sense. First time tuli lose juu ya kukosa, but the next time ilikuwa ni Mr. Celeboy ako Australia sasa, ilikuwa ni competition na Mr. Youth Kakuma. So ili to take time ku create vitu, lakini tulitengeneza na mkono.
Yeah. Na mkono.
Yeah, na mkono, which ilikuwa ni outfit ya Masai na ilikuwa creative pia, creativity yenye tulitengeneza pia. That time nilikuwa sijajua kushona. So tukabuni vitu, unaenda unakata piece ya nguo, unaenda unakata nguo kwa nyumba, unakuja una paste juu, unatengeneza exact venye ile iko. Unatengeneza the other piece, ikatengeneza ikaleta something. Thanks to God, I win that competition.
Sele.
Yeah, Celeboy aliwin Mr. Youth on that day. Tukarudi home, ilikuwa ni big sana, alipata do by the way. Akanijenga kitu, nikaona kitu inaweza lipa. So ikakuwa like watu wakienda kuna wanakuja celebrate to train, alafu wakisha train, tunataka tu design kitu. Ambia man, kuna boy niko naye, my friend, ako na some ideas anaweza kusaidia. So akimleta huyo msee, so tunakaa chini na msee tuna create something, but inakuwa ni ngumu, tunatafuta mtu wa kutengeneza. But at the time ikafika tukaingia Kakuma Secondary, ilikuwa ni cultural day. Isa Boy alikuwa na compete as Mr. Kakuma Secondary. Pia I made some crazy shit. Zilikuwa ni crazy juu mtu anaona like, is this possible? Unawezaje tengeneza ati nguo ifanane banana na ikue nguo? Like, ah, man, we need something like that. Kitu yenye mtu hajaiona. So unataka avae kitu kama banana ati yeah. So tulikaa chini ka take time, but at the moment venye ilifika that day, hiyo idea ikatushinda juu ya kukuwa mtu wa kushona. So tukatengeneza something else and thanks to God pia ilipita vizuri sana na alichukua Mr.
Ilipita tena.
Mr. Kakuma Secondary.
Kakuma Secondary.
Since that day I was like, this is the school designer. Lakini kulikuwa kuna madesigner wenye ni matailors, but wale model wao hawakupass. Sasa venye model wangu alipita, so like this guy ndo amefanya kitu. It at that time ikakuwa like, man, then I can do it. I can do it. No, nilikuwa na dance pia. So man, I can do it. Man, I can do it. So ikanimotivate, watu wakakuwa wananiambia, man, si ufanye, si ufanye, si ufanye.
Usifanye tu hii kitu. Hii kitu ni rahisi.
Then nikabidi nitafute mtu mwenye atanitrain na nikaenda nikalipa pesa, msee akanitrain, nikabuy new machine, but ilikuwa ni ngori msee. Kubuy machine ilikuwa ni ngori msee, akwambia machine mpya that time nimenunua Butterfly, I think. Yeah, ilikuwa ni 10K kutoka Nairobi.
Ah, na hiyo 10K hiyo hii time, bro.
Ilikuwa ni 10K. Ah, that time bro, niko shule man, ilikuwa ni ngori. Nakumbuka ilikuwa 2020 corona period. Sasa hapo si hakuna shule. Tuko hapo tu hivyo shule. At that time nilikuwa form 3, I think. Yeah. Yeah, hakuna shule. So tunafanya, nilikuwa form 4. So hakuna shule that full year, so kaanza kutafuta pesa hadi venye nilipata hiyo 10K nikanunua new machine. Kupeleka kwa mwalimu akaniambia, "Ha, hapo umeleta machine. Leta pesa yangu sasa." Eh, msee, ilikuwa ni noma. But thanks to God, man, parents waliingilia kati hiyo story. Akasupport, ndio nikaanza.
Ndio ukaanza sasa.
Yeah, nikaanza kujifunza till today.
Aha.
Yeah.
Na sahii like unaweza fanya nini cha maajabu ambacho like watu wengine hawawezi kufanya kupitia like we kutengeneza nguo? Like ni nini cha maajabu kinaweza tengenezwa kwa nguo yenye watu wengine hawawezi pata ubunifu?
Ubunifu. Unajua sasa ubunifu man inakuwa ni kwanza ni kitu unazaliwa nacho bro.
Yeah, of course.
Ni kitu unazaliwa nacho. Unaweza kaa kwa room watu 12 mleta idea na wale wenye wako na hiyo kipaji walizaliwa nayo na wakafanya. Pia ndugu, kuna kitu nafaa, kuna tofauti watu watatu. Kwenye industry ya kutengeneza nguo kuna designers, fashion designers, kuna stylist na tailor. Tailor yeye ni mshonaji, kazi yake mtu mwingine anakata nguo anampatia tu, anashona.
Yanashona.
Anaweza shona anything, bora tu umeshakata.
Umeshakata.
Ama hata anaweza kata yeye, lakini yeye shughuli yake kubwa ni kushona.
Ni kushona.
Fashion designer yeye anachora nguo, ana design kitu like mbona siku zote ikuwe kola iko hapa, alafu mkono iko huku. So tunatengeneza nguo alafu hii pali ya mkono ndo tuweke kola, then pali ya hii ya mkono ndo tukuje tuweke kwa I'm trying to bring something out of something different out another thing.
Kwa shingo. Different.
So hiyo na create hiyo nguo alafu tutumie the same material. Wacha tu tutumie hizi uzi wanatengenezea shuka, wacha tutengeneze nguo. So unachukua hiyo kitu unakuja, hiyo ndio design, ana design nguo. That's it. Okay, kuna interview fulani nilifanya na Geop TV. Kumbuka ilikuwa 2021 or 22 if I'm not wrong. Nikamwambia I have a dream nikuje nitengeneze at least nguo ya zip full mwanzo mpaka mwisho.
Ikuwe zip tu.
Zip tu mwisho. Yeah, nilisahau hiyo story. But after time kuna msanii alikuja akaniambia, mimi nataka nguo yenye ni full zip mwanzo mpaka mwisho. I'm like, well, sure, inawezekana. Yeah, nilichukua time kutengeneza, but bro, nilitengeneza nikaisha.
Zip.
Ni zip. So hiyo nguo nitengeneza, hakuna ati kuna material ndani, ati umetengeneza juu ya material, no, imetengenezwa na zip tu kuanza juu mpaka chini.
Ai.
So akakuja akaniambia, man, nikamwambia that was in my head, hiyo ni noma na alipenda by the way, lakini akaniambia I need something else. So inabidi kucreate kila siku new thing, new ideas. Unaangalia nini watu hawajafanya, unatengeneza, na kama watu wamefanya, wacha mimi nifanye in another way, and that's how creative tunaenda tunatengeneza kila kitu.
We.
Na by the time venye naenda ni venye saa huwezi tengeneza nguo na hewa, but if ingekuwa unaweza tengeneza nguo na hewa, man, ningetengeneza.
Yaani ungetengeneza tu nguo na upepo.
Man, I can make clothes out of anything.
Ama like kungekuwa design ya kutengeneza nguo ya invisible.
Invisibility outfit. Ah, it's possible. Invisibility outfit tunatengeneza nguo yenye inafanana na background venye iko, lakini kutengeneza ili isionekane that stuff, lakini unatengeneza kulingana na background. Ukiona venye background iko, unaona it's like the same, kama venye ukivaa nguo white alafu hiyo white iko inakufunika wewe full, then utakaa ni kama bado ni hii ukuta. Yeah, that's it.
Eish, nazuko na idea bwana. Ni maunyama. But kuna place fulani, like kuna video yako fulani yenye niliona hadi ilifika hatua nikakuomba hiyo video, nikamwambia mimi nataka hii video. Video fulani umegonga suti, then hiyo suti iko na vioo, yani mtu anaweza akajiangalia. Aha. Sometimes ukiwa unatembea mtu anaona, ai, hii sasa suti imetengenezwa aje? So like ilikuwaje mpaka ukaweka hizo vioo kwa hiyo nguo?
Yeah, hiyo nguo, hiyo suit ilikuwa ni wedding ya msee wangu fulani hivi anaitwa Gias Kakumatu.
Yeah.
Yeah, ilikuwa ni wedding yake. Sasa tulikuwa tunaandaa outfit yenye atavaa kwa wedding. Shemeji yangu akaniambia, man, shemeji yangu Big Dana akaniambia mimi nataka kupendeza kwa hiyo harusi. Nikamwambia, man, usijali. Akaniambia, shemu utavaa? Nikamwambia like bado sija figure out nini nitavaa, but venye time inaenda nitaamua tu. Tulikuwa na Biko. Yeah, I remember, yeah, tulikuwa kwa Biko.
Biko. Yeah.
Na Biko akaniambia, man, tengeneze suti yenye ni normal. Just kill. Kama bro twende, akaniambia, no man, I'm not going, itakuwa tight. Lakini make something unique. So akaniambia utatengeneza nini? Kila kitu ushatengeneza, hakuna kitu new unatengeneza. Nikamwambia, I can make anything. I can make something new, utashangaa. Akaniambia hakuna. Akaniambia unless utengeneze nguo yenye iko na vioo. But vitu zingine zote tushaona. I was like, okay.
Aha.
So unafikiria nguo yenye iko na vioo ndio haiwezekani, si ndio?
Ukasema well.
Nikamwambia, so on that day wewe usibebe kioo.
Yes.
Nitakubebea kioo kwa bag yako.
Wala.
Akaniambia, ah, hakuna. Nikamwambia okay, then akakuja time ya kwenda harusi aliniacha bado niko street nimekaa. Akaniambia mimi naenda nimekuacha. Nikamwambia okay, then niko nyuma. Then nikavaa suti yangu, ningoja aende juu asione kitu I'm preparing. Then nilipofika and she was like, oh my God. Is this real? Eh bana, unawekaje kioo kwa nguo?
Akashinda akasema, wa hii ni AI.
How is that possible?
Yeah.
Alafu alikuwa anafikiri it's just because niliweka moja hapa kwa shoulder na nyingine behind.
Yeah.
She was like, ai, unawekaje kioo kwa mkono? Nikamwambia hujaona nyuma, hebu check nyuma. She was like, oh no. It's crazy. Wewe hii idea umetoa wapi? Nikamwambia si ulisema ukafikiria haiwezekani. But trust me, everything is possible. Bora tu umejituma, yeah, inawezekana.
Okay, so wewe ulikuwa unafanya kazi na Biko.
Yeah.
So, ni nini ni ugomvi gani ulitokea kati yenu mpaka mkaamua like Biko acha aende kwake na mimi niende kwangu?
And Biko is a good guy by the way.
Aha.
Tumefanya naye kazi for long. But hata mimi nilifanya kazi na watu wengine before ni open my own shop.
Yeah.
Sasa ilifika time nikasema, man, I have my own ideas. Na my thinking capacity inataka mi ni work, nikuwe na freedom, nikuwe nafanya venye nataka kwangu. Naamua nafunga, naamua nafungua. Niko na idea new, nikae chini nifunge nifikirie na nini nachora. So Biko time ilifika akasema, man, I think I'm good. Nataka ni open my own shop. I was like, man, that's now you're talking. Yeah, and at least zikuwe na branch mbili tofauti. Biko is my guy, hakuna kitu tumekosana by the way. Biko is my G. Ni venye yeye ako na branch the other side na mimi niko na branch on the other side.
Branch yako huko.
Yeah. So mi akiwa na kazi mingi, man, niko na kazi mingi, kuna time. I'm like, man, bring it up. Ananiletea. Niko bro, kuna shughuli ziko hapa ni mob sana. Uko na time?
Yeah.
Nampelekea. So tuna cooperate vizuri sana na msee.
Oh, so hamjapigana na Biko?
Yeah, nothing. I don't think kitu inaweza happen kitu kaa hiyo.
Huwezi gombana.
Yeah, no, sorry.
Yaani hamgombani kabisa.
Mimi ni mjomba wake bro.
Wah!
Ah, mimi ni mjomba wake. Yeah, for real.
Wewe na nilikuwa sijui.
Yeah, mimi ni mjomba wake.
So bwana Network.
Yeah, what do you
So kuna kitu fulani kilistua watu sana.
Yeah.
Na kitu ambacho kilistua watu ni kusikia wewe umechukua jiko.
No way.
Sasa tukashindwa. Sasa inakuwaje bwana Network achukue jiko? Na ilikuwaje? Na ati ulienda kufanya harusi. So ilikuwaje mpaka ukaenda kuoa huyo msichana, na mbona uliamua tu kuoa?
That's question is tough. Okay, mi sijaoa by the way, sijaoa.
Na hiyo harusi?
Yeah, for real. The wedding was, I was just representing somebody. Yeah, kuna mtu ana represent kwa wedding, so sikuwa nimeoa officially. Yeah, mi sijaoa.
Nani sio wewe ulioa?
Ah bro, bado niko market. Vibaya sana. Yeah.
Wow. Like hiyo siku like tulikuwa dilema, tukasema tulimpata huyu jamaa hapa hivi kwa barabara. Sasa inakuwaje?
Yeah, I remember tulimeet that day jioni ya nikirudi ya.
Yeah, tulimeet ya hiyo siku. Sasa nikasema sasa huyu jamaa ndio aje? Sasa ilikuwaje mpaka ukaenda ukarepresent huyo msee kwa like ilikuwaje hiyo?
Ah, yeah, ni ndugu yangu by the way. Ako Mambele. So hii distance kuna ilikuwa ni engagement. Yeah, kwa let's say si kuna engagement and then kuna wedding.
Wedding name.
Yeah, ilikuwa ni engagement. So just ndio pale on his behalf juu ya distance pia. Ndio yeye akikuja hiyo step inakuwa tushamaliza, anaenda sana anafanya tu wedding akichukua bibi yake.
No.
Yeah.
But ulijifeel aje kuvisha bibi ya mtu mwingine?
Ah man, it's tough, it's tough. Kusimama pale mbele, bro, man, sio kazi rahisi. Wenye wanafanya harusi, man, I respect those guys.
Respect.
Uoga wanasema, ah, bibi ya bro, msha pete lakini na wenyewe ni venye mwenyewe amesema tu.
Acha tunivishe.
But the other story, from a distance.
Okay. Aish. Ai, by the way umenibamba. Like watu wengi naulizanga like mbona wewe ni fashion and design, si ndio? So mbona ma fashion and design wanapendanga kuvaa suruali hizo kubwa kubwa?
Ah, no, si kawaida ya kuvaa suruali kubwa kubwa. Na depend, kuna wenye fashion designers, ukiangalia designers wa Fendi online, kama unafuatilia fashion, na Fendi most zinakuwa ni suruali zenye ni tight tight. Na pia wenye kuna wasee wenye wanatengeneza jeans. Designer za jeans mara nyingi wanatengeneza jeans baggy baggy. Wale watu wanaenda ku update zile jeans na wanaenda kutengeneza baggy. Ukiangalia Kendrick Lamar, longi yenye aliperform nayo ni ile halftime ile show ilikuwa ni jeans fulani hivi tight, alafu ikafika hapa hivi ikimwaga chini. That's it. Hata msemo alitengeneza hiyo jeans alijua anatengeneza kitu fiti. Yeah. Lakini kuna wenye madesigners wenye wanatengeneza vitu baggy na vitu ndogo. Kuna designers na stylish. Stylish, unaona, ndio maana nakwambia kuna stylish na fashion designers.
Yeah.
Yeah. Stylish ni mwenye anamvalisha sasa. Ule mwenye anamvalisha yeye hata kushona si shughuli yake. Chora nguo, kuna hii ni nguo zenye ziko ready, but anakwambia, "No man, hii nguo ukivaa na hii utashika.
Niko tu sawa.
Na unaona hii longi yako ukikata hapa hivi itakuwa ngori," una get?
Yeah.
Yeah, sasa huyo stylish ndo anakupangia, anakuambia, "No, fanya hivi, fanya hivi. Network hii longi yako ukimatchisha na hii stuff itaenda vizuri." Na kuna mtu anaweza fanya hizo shughuli zote. Me, I can do all the three. I can design, I can style for anyone and I can sell any clothes for anyone. Sasa lakini kipengele kinakuja wapi? Pale ambako stylish ako na idea zake, fashion designer ako na idea yake na tailor ako na idea yake.
Hapo.
Juu nani, stylish ndio the last person mwenye anakuvalisha wa mwisho. Yeah. Hata before nikuje hapa hivi niliangalia kinguo gani nivae. Nikaingia kwa bag nikaangalia, okay, nivae, hapana, hii hiyo umeona hii bado, hii at least ya hii itafit outfit ya leo, hii inakaa sawa, hii kiatu black nikivaa na hii t-shirt black itashika vizuri.
Vinaingia.
Yeah, that's it, ndo kama toa hivi. Lakini si kwamba eti inakuwa ni lazima designers wavae nguo kubwa. Kuna ma designer wavae nguo kubwa kubwa wako ukiangalia, yeah.
Yeah, by the way. Yeah. So kuna Nemlon, walikuwa na Nemlon, sijui ilikuwa Nemlon what. Yeah. Niliona ma fashion designer wengi, niliona ma models wengi pia. Na kila fashion designer alikuwa amepeleka wale ma models.
Models, yeah.
Na kulikuwa ma models wengine pale unaweza compare tu nguo ikamfit.
Yeah.
Yeah. But kwa ile poster ama kwa hiyo sijui ilikuwa ni competition, sijui ilikuwa nini.
Ilikuwa ni exhibition, fashion exhibition, yeah.
Ilikuwa ni exhibition, si ndio? But sikukuona. So sijui iliendaje.
Yeah, kwa ile exhibition ilikuwa na kosi. Nilikuwa
Yeah, ilikuwa na kosi. Ulikuwa?
that night nilikuwa na kosi. Kuangalia vitu design wengine wameenda kupresent na kusupport, but sikuwa invited kwa poster kama venye uliona siko kwa poster. Yeah. Sasa unakuwa kwa poster kama umealikwa, na kama hujaalikwa unaenda tu kuhudhuria kama wahudhuriaji wengine. Yeah,
Na mbona hujaalikwa? Like waliona idea yako iko chini ama vipi?
no, kutokualikwa ni maamuzi ya mpangaji kwenye amepanga vitu zake, anaamua anataka nani na nani wakue, nani na nani wasikue. Yeah, sasa kama hukukuja kwa list ya mtu, that mean hukumfikia ama kuja kwa akili yake. Kuna wakati hata unaweza pewa invitation, uinvite watu, ukaandika watu, ukasahau hadi watu kadhaa, ndugu zako wa karibu ama watu wengine, alafu ukakumbuka baadaye sikuwaweka.
Ule yeah.
Lakini pia unaweza amua wewe, hapana, nataka watu kadhaa, sitaki wazidi watu hii namba. So ikifikia ile namba unasimamisha pale, no matter who ako behind anabaki. So that's it, that's mean sikuwa nafaa kuwa tu kwa hiyo nani, lakini ingekuwa nafaa kuwa angeni reach out pia.
Okay, so like ni nini kilikufurahisha kwa hiyo exhibition hiyo siku?
That night kuna fashion poa poa zilikuwa ya Creative Kelly alikuwa, Nice Fashions zilikuwa, na pia kuna Nemlon Fashions zilikuwa pale za pale na Kosi. By the way, fashion zao zilikuwa smart na pia Kakuma fashion inaenda mbele. Juu fashion zenye wametengeneza by the way zilikuwa ni real na nilipenda.
Kuna kwanza kuna wase walitengeneza nguo za zenye zimetengenezwa na crochet kama hizi, zingine supu supu, man, like, oh, this is amazing. So vitu kama zile zikiendelea, I'm sure designers wakipata nafasi ya kupresent ama kushowcase design zao na idea zao, like Kakuma fashion itaenda zidi kwenda juu sana. Juu I'm sure kazi zao wamezipost online na kuna watu wengi from different places wameziona. I'm sure wamependa pia.
Of course. Yeah. Hizo fashion zilini nice. Nikasema watu wangu wa Hong Kong walifeli wapi? Juu sikuona designer wa Hong Kong.
Yeah, that's it. Tuko invited na si kwamba kuna ubaya, no, ni ile tu maybe program yake mpangilio mwenye aliplan alikuwa anaitaka.
But wewe ulikuwa unajifeel aje uko na fashion kali kali huko ndani, alafu unaona watu wengine wanaonyesha fashion zao pale na wewe uko?
No, I didn't feel bad.
Walai.
Yeah, juu okay, tuko na platform mingi za kupresent fashions. Yeah. Even if siku present pale, yani present ni kama tu ligi. Si kwamba mtu ukiwa La Liga then uone Premier League wanacheza ikuchome. No, uko na ligi yako, I play my part. Kuna penye in daytime nilikuwa nimeenda kupresent fashion zangu, alafu at night nikaenda na coach. So I didn't feel bad juu najua I'm playing my own part and they're playing their own part. So ni sawa. So juu hata penye nilikuwa hata wao kukua.
Yeah.
That's it. So ikifika pale kufanya chochote tutafanya chochote kwa kila mtu anacheza his own source. No, ni kama ligi tu. Wenye wako Premier League na wenye wako La Liga wanacheza tofauti, lakini ikifika Champions League wanapatana.
Wanakutana.
That's it.
But by the way, sasa like kwa zile design, ni designer mgani mwenye uliona ah, huyu jamaa hapa ni kama ananishinda kidogo?
Kushindana, that's a crazy thing, bro. Yeah, really. Kuhusu kushindana ni kila mtu ameenda kushowcase design yenye anaweza design. But sasa kuna ile when it comes to kila mtu alete his crazy thing ama his one his only design yenye anaamini moja ama alete design zake tano zenye anaamini. Kuna watu wako na ideas ziko kwa kichwa, but no, hii idea ni expensive. Nikitengeneza hapo na alafu ikose customer, itakuwa nime waste pesa ama nime waste material. That's it. Kuna madesigner poa lakini alafu kunishinda, that's another thing. Yeah.
Hauoni.
Sijasema sioni. No. Kushindana kila mtu, designers ideas ziko kwa kichwa. A new day, new thing. Hivi. Yeah. Unaweza tengeneza leo ikakuwa kali sana, the next day nikatengeneza kali kuliko, si kwamba ndo nimemshinda juu tulienda kurepresent that day akasema acha no, acha mimi nitumie mpaka hapa na mimi nikatumia mpaka hapo juu that, lakini next time tena mimi nikatumia pale juu, yeye akatumia juu zaidi, ikakuwa hivyo.
Okay.
Yeah.
So designer is all about ideas na creativity.
And that's it. Creativity.
Okay. So tukienda kumalizia, like hivi ni faida gani ambayo unaipata kama vile fashion design?
Bro, trust me. Kwanza ukiwa fashion designer, ukifanya kazi poa, unakuwa uko so close sana na artist, wasanii. I can say 95% ya wasanii wakubwa wa Kakuma. When I say wasanii wakubwa, I mean wasanii wakubwa. I've designed for them. Sasa nakuwa na ile ukaribu na hao wao, so naweza wadesignia nguo akikuwa na show, akikuwa na event, kitu inakuja kwa akili kwanza, acha nitafute network, niko na event, acha nitafute network anidesignie nguo, alafu nitengeneze nguo yenye nitavaa kwa hiyo. So mimi napata pesa na pia kuna msanii anaweza kuinvite, umemdesignia na anataka kuwa kwa event yake, umvalishe pia, that's when uende kuwa stylist wake. So unapata uko unaenda kwa event, apart from it pia na kupeleka mbele venye anaenda na wewe na kusongesha mbele, pia ndo unapata connection kubwa na pesa pia. Juu venye unapata connection na venye unapata pesa. Na unazidi kuuza bidhaa zako na brand yako inazidi kuwa kubwa.
Okay, so ni hasara gani huwaga mnapata nyinyi kama ma fashion design?
Ai bro, hasara ni mob.
Hasara ndo mingi.
Asa hasara ndio mingi, but kuna hasara mingi pia kwa hiyo story, juu kuna possibility ukaamua ukasema okay, wacha nimdesignie huyu msee nguo, ukamdesignia msee nguo, sasa akakwambia, "Man, just make anything special for me. I just want to be unique, sitaki kufanana na mtu." Then ukakaa usiku ukafikiria, let me make something crazy. Juu kuna outfit nimetengeneza ya nywele, which ni hizi piece nimetengeneza zikatoa nguo. Sasa nikifikiria mtu akikwambia nitengeneze something crazy unique, ni yangu peke yangu, kuna mtu amewekwa nayo. So ukitengeneza kitu kama hiyo, alafu anafaa kuperform Friday, anakujia Thursday jioni ama Friday asubuhi, mimi outfit yangu iko hapo, unampatia outfit Anakuwa disappointed. No man, hii ndio idea uliona unaweza tengeneza.
Eish.
Sasa wewe hapo wewe unaona ni kali, but yeye anakuwa yuko comfortable nayo, so inakuwa so disappointed. So unaona, why man, mbona hii nimetengeneza hii na ilikuwa ikupendeze man, itakutoa fit, jaribu kwa no man, I can't even try it. Imeni disappoint like man, nimetumia masaa zangu mingi sana bro kuunda hii kitu, akili yangu na pesa mingi nimeweza kwambia bro, hii kitu haiko hivi. Ama unatengeneza kitu msaa amependa, but mbogi yake yenye amekam nayo inasema, man, this not it, haiendani na hii event.
Ai, nasema ai, hapana, yeye ingie.
Sasa uliniambia nitengeneze kitu nafikiria, ndio hii nimefikiria, eti man, hapa hujanibamba.
Ai.
So unakuwa uko disappointed hata kama atachukua vaya, lakini kama ule msanii ama client wangu hajakuwa comfortable na mimi pia sisi kia amani.
Au feel poa.
Yeah, another thing inakuwa ni ukitengenezea mtu nguo ya event, like umtengenezee bwana harusi nguo ya event ya harusi, akuja apime apate iko sawa, apeleke, alafu uende kwa hiyo event ule ukuta hajavaa hiyo nguo, man, tunakuanga disappointed.
Eh, walai.
I'm telling you bro, hiyo inakuwa disappointed. Okay, hata kama alikulipa bro, alikulipa, it's okay, alikulipa, but mbona asivae hiyo nguo kwa hiyo event?
Ai, hiyo ni heartbreak bwana. Aha. Aha. Na wewe ulienda pale kuona nguo.
Man, I don't know what I did bro. So nakwambia inakuwa so disappointing.
Yeah.
Sasa unakuta some other artists pia unakuta unafanya kazi anakuambia bro, nitengenezee kitu, nataka niende nifanye show, lakini nataka kutengenezea outfit tatu, alafu nitakuja ni kulipe zote once. Anakuja anakuambia man, hiyo show haita happen, so hadi pesa tujape.
Hakujapewa.
Man, like, I made three outfits, so unaniambia nini? Wewe ziweke tu nitakuji kujia. Man, nimeshatumia pesa na nimeambia tu wenye nimechukua material jioni naleta hapa, msanii anakuja baadaye.
Lale. Ai.
Msanii anapiga risasi bro, nguo inakaa hapo, that's bad. Sasa mother time unakuta kama ni mtu pia anakuta nguo inakaa the whole year hajakuja kuchukua, mwingine anakwambia man, I forgot.
Ah.
So inakuwa ni mashida. Na pia some other time unatengeneza bidhaa unaweka stock kama after events, kama hivi kuna fashion show tunaenda kufanya, unaenda una show fashion zako, baadaye kwa events zinanunuliwa chache, nyingi hazijanunuliwa, unakuwa kwa stock uko na vitu vingi sana, so inabidi uuze kwa cheaper price ili ziende uweke zingine, so inakuwa ni challenging sana.
Inasumbua bwana.
Yeah, hizo ndio challenge tunapitia
But ni Kakuma peke yake ama tu huo unaona tu ndo madesign wote wanakuwaga hivi?
bro. Sio, it's not just about Kakuma, hadi majuu kwanza tu majuu, those guys man, I don't trust.
Eh.
Ah, say man, unamtengenezea outfit bro, watu wa majuu, maybe I can mention a guy bro, mse
Watu wa majuu. Mention, hebu mtaje ni nani?
I was mse namtengenezea outfit, akanambia man, network nitengeneze suit tatu, mtengeneza, amelipa deposit, akalipa deposit, akanambia network, pesa yangu inaingia date 5, but luckily Kakuma kuna msana fly kutoka Kakuma date 1, so nikingoja date 5 pesa yangu ingie ndo nikusaidie,
Itakuwa ni tu
itabidi nimepost hiyo mzigo kwa posta ndo aniletee.
Na itakuwa ni gharama nyingine.
Itakuwa ni expensive. Sasa venye msana kama wacha niletee hizo suti, alafu mi date 5 nitakuwekea hiyo pesa yako. Mimi namtrust man, ametoka Kakuma na ameamua kunipromote, that's my G.
Yeah.
Msee anachukua suit, nampea msee, anapaka, anapeleka. That's date first, date 2, date 3, date 4, date 5. Man, hiyo net nakucheki, nitakucheki, nakucheki hiyo network, nitakucall, network nitakucall.
Ndakucheck. Eh.
After 3 days I pick call. Ukimcall anakuweka status, watu wa Afrika mnaomba pesa. Man, nimefanya kazi yangu my G.
Walai. Hebu mention kwanza jamaa bana. Eh.
Hata watu wa Afrika watu bro, nimefanya kazi yangu.
Mtaje.
Man, I can assure you. Mimi kama kuna msema juu anasema ati network anatombanga pesa. Man, aseme bro. Hata kwa comment aenda comment ati mimi network kama screenshot hiyo message ya post network alikuwa akiniomba do.
Aseme.
No, lakini mimi nikiomba mtu pesa ni kazi tumefanya, eh? That's the only way tunaombana pesa. Juu mimi na hustle bro.
Yeah.
So mimi najipambana nipate pesa ndio niweze kujibeba.
Yeah.
Yeah, that's it. So mse maybe mse anajua mwe no man, mse tumefanya naye, tumekaa naye Kakuma, acha nimjenge ka kitu.
Tumekaa naye Kakuma. Eh.
No, you can't say no what nakupea. But begging for money for not ati nipatie tu pesa nataka juu mimi si mse wa vitu unajua ati nataka pesa ende nijibambe, no mbona uende jibambe na pesa nyingi mwenzako anahustlia.
Yeah. Anasulia bwana.
Sasa mimi na najua venye hiyo chungu pesa inatoka.
Yeah.
So Inakuwa ni hivyo. Watu majuu wanakuwa disappointing sana.
So huyo mtu wa majuu kwanza alikuwa ni nani? By the way, unaweza mtaja tu bila kamera.
Wale ni msee wa Germany, bro.
Ah!
Nakwambia, ni msee wa Germany.
Hebu mtaje basi.
Hapana, nataka nikuvunjia. Yeah.
Ni mzee wa Germany, watu wa Germany, by the way, watu wa Germany mko na shida sana, na si wewe peke yako unasema mzee wa Germany ako na noma. Kuna jamaa pia fulani alipost mzigo then akatokwa na mtu wa Germany.
Hey bro, I said, hadi mimi I was like, man, singeni show tu story iko hivi.
By the way, unaweza mtaja tu mbele ya kamera taja.
No, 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 no.
Ah, si hivyo. Si kwa ubaya. Wewe mtaje tu.
Ah, no, si poa.
Like mtu anakupost.
Yeah, si poa.
Aish, wewe ulikuwa ulijifeel aje kwanza? Ulijifeel like huyu jamaa mimi nitamfanyia nini?
Hey, I was like, this guy. I thought Africa, I was like, man, hata nikimtext I reply.
Hey.
Ana views zangu na views zake, but nikimtext I reply.
Hey, hiyo ni mbaya.
Hadi nimemcheki msee nikamwambia, man, hebu nitafutie kwa msee. Nikamwambia msee yuko mtaa.
But tuseme kwanza like huyo msee, Like umewahi kuona akivaa hizo nguo zako?
Hizo outfit, yeah.
Aish, na naweka status.
Bro, anaangalia bro, I'm like, this guy. Man.
Hey, watu wa Germany, watu wa Germany wanahangaika.
Hadi msee dada yake ni gani? Tena anazingalia tu akawa mpiga photo msee.
Aish, hii pesa hii.
Outfit hujalipia. Wallahi man. But hizo ndio vitu tumepitia.
Okay. Hey, by the way.
But some other guys wanalipa, kuna wase tumefanya kazi nao vizuri na they've been paying very well. Hadi unasema yeah, this guy. Hadi anakulipa fast before kazi na kazi inaenda vizuri.
Ai.
Mwingine anakulipa baadaye but anakuwa mwaminifu tu na analipa. Si kwamba wote ni wakorofi, no. But some other guys are good na wanalipa tu vizuri.
Yeah. Okay, so tukienda kumalizia, neno moja kwa mashabiki wa New Generation TV na watu ambao wanaweza taka fashion kali kali na nzuri.
Yeah, kwanza tukianza na mafans wa New Generation TV.
Yeah.
Guys, endeleeni kufollow hii channel. Ndio penye vitu poa zinapatikana.
Yeah.
Mimi pia nimewafollow na pia nimeona kazi zao nzuri tu, interview nyingi sana. Kuna wasanii wanakasirisha, kuna wasanii wanafurahisha, kuna wasanii wanajichocha, kuna wasanii wako real. Yeah, ni hivyo tu. So ndo unaelewa hapo kuna msee anachocha, kuna msee mwenye ni mreal venye anaongea, kuna msee mwenye that's it. But kwa kuona kazi zake pia I'm sure leti kitu fake na kitu cha uongo.
Yeah.
Kama uamini msanii mwenye unapost ama kazi yenye unapost, mtafute huyo msee uone kama kitu anasema ni kweli ama sio kweli.
Yeah.
Yeah, na kuhusu ukitaka fashion poa, wewe nitafute tu as Alex Paul Steven Facebook, Instagram Bafana Tailoring Shop, TikTok Bafana Tailoring Shop huko. Utapata kazi fiti na pia na train wasee pia by the way. Yeah. Kama ya, na train wasee.
On a train.
Na train wasee wengi na result ni mingi. So kama unataka pia unaweza ni get tu na kuwasiliana.
Yeah. By the way, hata mlikuwa mjui mwalimu wa Biko, hata wewe ndo mwalimu wa Biko. Mlikuwa mjui ama ndo headmaster?
Yeah, that's it.
Ama wewe ndo ulikuwa na headmaster wake?
Hapana, no, Biko alikuja ako na some knowledge, akakuja tu tukaongeza tukajaza. Yeah, lakini kuna wenye walianza from zero and sahii wako na wamefungua shop zao Nairobi. They are doing good. They are doing good for you.
Like hata mimi nikitaka kuja kwako.
Yeah, bora tu first thing ni kwanza wewe ukipenda. Ukipenda kufanya hicho kitu bro, utashika. But ukikuja kusoma juu umetumwa na wazazi, ndio maana wengi wetu tulifeli our lives shule. Juu umetumwa na mzazi msee uende usome, sio inakuwa ni kung'ang'ana bro. Lakini kitu yenye umeamua mimi I want to do this.
Yeah.
Unaona hata New Generation TV ingekuwa ni mzazi anakutumaga Mister uende ukae kufanyia watu interview, ingekuwa ni ngori sana.
Enda huko kwanza Mbaya.
But umeamua wewe man, si umeniambia leo ndo unakuanga studio all the time.
Yeah. Yeah.
That's it, that's mean wewe peke yako ndo unajituma. But ungekuwa unatumwa na mzazi, ingekuwa ni ngori.
Mbaya sana.
So but pia ukitaka kuja kujifunza kwa umejituma peke yako, mimi na network, mimi nataka kufocus na hii kitu. Na nitakufunza pia ndo utaamua kama akili yako itaruhusu kuwa designer ama akili yako itakuruhusu bakie tu tailor kushonanga tu. That's it.
Sasa like kuna malipo yoyote like mtu anaweza kuja ajiandae na pesa kiasi gani akipatana na, ama ni swali za kuongea inbox?
Yeah, hiyo sasa inalingana na kwanza na mtu. I mean, when I say mtu unamaanisha capacity ya mtu kwanza, unaangalia mtu kweli hizi vitu anafanya atakuja kushika kweli. Juu hadi mi sipendi nifundishe mtu alafu end of the day nisipate result yenye inaeleweka. Nataka at least nikikufunza nione after 6 months na mimi niseme this guy is doing something. I'm sure hadi mwalimu wangu sahi is proud of me juu kitu alinifundisha ndio kitu nafanya, hata nafanya zaidi ya vile venye alinifundisha. Hadi wasee mimi nilifunza pia they are doing good. In fact, kama mtu ameenda kufungua branch Nairobi, huyu msee ako better.
Ako better kabisa.
So I'm like, I'm scared. No man, huyu msee ni mnoma.
Hiyo ndio kitu mimi naona.
Hadi unasema ndio mimi ndo nilifunza.
I'm like, this man is us, bro. I mean, bro, nimeenda kutembelea sana Nairobi, I was like, okay, I'm network. Unaona shughuli zangu, I'm like, man, you are doing a great job. Yeah, on that thing.
Sasa unatembea hapo mpaka unasema hapana.
Watu wamefocus. So ni hivyo pia. So nikitaka kufunza mtu, angalia pia mtu anataka.